Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Lakini ni bora pia kufuatilia kipindi hiki ambacho kiko live mpaka mwisho. Utapata kitu na Mungu atarekodi akili yako pamoja na roho yako na kuweka hazina katika mbingu. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 18 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Nikaona kimoja cha kichwa chake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Nini fundisho hapa tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13? Tunafunuliwa nini? Cha kwanza, mnyama wa kwanza huyu tunayemuona anatoka katika bahari ni mpinga Kristo. Anatumia alama ya mnyama chui, kichwa kama simba, asili yake maana yake ni baharini, kwenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Ndiye mafreemasons wamejaa makufuru na maneno ya kumtukana Mungu. Mfano, ushoga huu unatengenezwa na mafreemason na kupelekwa ukaabudiwe na watu. Tunaona wanatembea wako huru kabisa, lakini nyuma yake mafreemason ndo wanaokufuru hili. Lakini namba 6, kutumika nje na mpango wa Mungu ni makufuru mengine pia kutoka kwa mafreemasons. Msalaba wa njia panda unaochorwa na waganga wa kienyeji ni makufuru pia, asili yake ni mafreemason kwa Mungu. Masaa 12 mafreemason wamelazimisha iitwe saa 12 na wamefanikiwa sana hapa. Kumbuka jambo hili, muda ni muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Mtu akiteka muda wako ameteka vyote. Siri hii wanaijua mafreemason, maana baba yao ni malaika muasi wa kuzimu. Mnyama wa pili mwenye pembe mbili kama mwanakondoo lakini kama joka. Maana yake ni nini? Hili ni kanisa mfano wa mwanakondoo, yani Yesu Kristo, lakini matendo yake yote ni joka. Ufunuo 13 mstari wa 11 inatukumbusha, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Umeona? Pia manabii wa uongo wote unaowasikia wako hapa katika huyu mnyama wa pili mwenye pembe mbili ambaye amejengwa kama kanisa, anenena kama mwanakondoo, lakini ni shetani, ni mbwa mwitu ambaye amejivalia ngozi ya kondoo. Kumbuka pembe hizi mbili, pembe ya kwanza ni mfano wa mwanakondoo, yani Yesu Kristo, na pembe ya pili ni mnyama, yani joka, shetani, ibilisi. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15 inatukumbusha na kumjua shetani, naye huwa anajibadilisha na kufanana kama malaika. Wala si ajabu, maana shetani Mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Unaona, awafanya wadogo kwa wakubwa wamsujudie mnyama, yani joka, Ibilisi, mwenye alama ya namba 666, yani mpinga Kristo, Mafreemasons. Ufunuo 13 mstari wa 16 hadi 18 inatuonyesha, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Hapa ameweza mpinga Kristo mafrimason kuwafanya wakubwa kwa wadogo wamsujudie mnyama. Mnyama anayezungumziwa hapa ni 666 ambayo inatumika nje na mpango wa Mungu. Kumbuka namba 6 ni namba ya Mungu, ila inatumika na shetani pale inaposujudiwa kama Mungu mtu nje na kusudi la Mungu. Unajua ni kwa namna gani? Masaa yote husomwa kinyume na Mungu ni mnyama. Mfano, saa 7 kusomwa sawa na saa 1 ni mnyama, yani 7 toa 6 ni 1. Saa 12 kusomwa sawa na saa 6 ni mnyama, yani saa 12 toa 6 sawa na 6. Namba 6 kusimama kila namba ni mnyama, na ndiyo alama 666 ya mpinga Kristo. Kwa ufupi, saa 1 ni saa 1 kwa Mungu. Tofauti ni nyakati, kwamba ni saa 1 ya usiku au saa 1 ya mchana. Ndivyo Mungu alivyopanga toka mwanzo, tujue. Kwa hiyo haya yanayoenda kinyume na Mungu alivyopanga, hayo ni makufuru ya mnyama ambaye ni mpinga Kristo katika sura alivyojionyesha katika mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni tupate kufumbuliwa macho ya rohoni na kujiepusha na nguvu za giza. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.